Alafu huyu kipanga analeta zama hapa. Nini kilitokea? Sawa, ala alhadhirin, kwamba sisi tuache kufanya kazi hapa ya durusi, alafu tuanze kumsikiliza. Sawa, kipanga mmoja tu ambaye hana adabu amepita katika anga zetu. Sikiliza shekhe huyo. Faqala, kisha shekhe akasema, yari upepo unazubaa sana, yani huo upepo unapiga kwa spidi, alafu kuna muhuni mmoja wa kipanga hapa analetea zama. Khudhi rasahu, khudhi rasahu, bwana kipanga, sawa, chukuliwa na upepo mara moja, upepo ukamsomba kipanga shwa, sawa. Fawaqati alwaqtiha maquat rasi, hapo hapo alidondoka kichwa hana. Umeona, umemuudhi wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemuudhi wali wa Mwenyezi Mungu. Hawa ndo mashekhe, wakikasirishwa tu basi viumbe vinapata tabu kweli kweli, kwa sababu ya namna ambavyo ikaraba baina yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa. Fanazala ala alkursi, akateremka katika kile kiti alichokuwa anafundishia shekhe. Wa akhadhaha fi yadi, kisha akachukua yule mpanga yule alokatwa katwa kichwa kipo kule, nani kiwiliwili kipo kule, akashika yule ndege. Wa amara al-ukhra alaiha, kisha akaamrisha we kichwa na kiwiliwili unganeni hapo, sawa. Nini kilichotokea? Waqala bismillahir rahmanir rahim, bisi hiyo moja tu, bismillahir rahmanir rahim. Nini kilitokea? Fahayati wa tarat sawiya, haya ghafla akaunganika yule ndege, ndio. Nini kilichotokea? Wa tarat sawiyatan biidhnillah, akakimbia sasa, akamwambia haya, kuwa na adabu, pita anga hii mbio, akaondoka zake. Wanasu shahiduna dhalika, si jambo la kujificha, ni jambo la dhahiria, watu wanashuhudia jambo hilo. Hao ndio mashekhe wa kufuata, sio mnaofuata mashekhe wa kiwahabi hawana lolote. Kwa hiyo watu wawe makini, si kila shekhe ni shekhe tu, sawa. Na shekhe na chekha